Back. Lefta lefta. Hey. Picha bana. Nashinda hata ya Suluhu huko Tanzania bwana. Nataka kupiga picha kali sana.
Acha split. No, hii ndio inatakana iingie hapo. Hii. Toa hiyo ingize hii hapo.
Ndio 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 ndio.
Washuke tu.
Ya kwanza kabisa ningependa kuwashukuru na kuwakaribisha hapa nyumbani Makunga. Karibuni sana kwa boma yangu. Leo nimepokea wageni kutoka kule Kabras na ningependa kushukuru sana, nyinyi ni watu wazuri kabisa. Nakumbuka wakati nilisimama kura ya ugavana mlinipatia kura 80%. Na mimi nashukuru kabisa. Vile vile pia nimepokea wageni wawili, rafiki yangu hapa, ndugu yangu ambaye ni mgombea kiti wa ubunge kwa chama changu cha DCP, Mheshimiwa Edgar Mwanga Busiega, na vile vile pia ndugu yangu ambaye anawania kiti cha ubunge cha Malava kwa chama cha DAP Kenya. Leo tumekuja hapa, hii ni ishara kwamba umoja ya Waluhya haifai kuchezewa mara nyingine. Jamii yetu ya Waluhya imedharauliwa sana, imekuwa jamii ya kutengwa tengwa na kukatakatwa, lakini tumesema kwa sababu sisi wote tunaangazia kuweka jamii yetu pamoja, we must lead by example. Mambo ya kusema Luhya unity na sisi tunagombana, tunapigana, tumesema hiyo leo tutatupilia mbali. Jambo la pili, mnajua vizuri sana chama cha DAPK, chama cha Wiper, chama cha PLP na chama cha DCP na chama cha DP, tuko katika muungano ambao unaitwa United Opposition. Na the United Opposition agenda yake ya kwanza ni kuhakikisha William Ruto ametoka mamlakani, ameenda one term. Na katika hizi by elections zetu zote tumekubaliana na viongozi wetu wote wamekubaliana kwamba hatuwezi kuwa tunajiita United Opposition na kwa kiti ndogo kama ya ubunge tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Ndiposa tumekaa chini baada ya siku mingi, ndugu zetu hao wote wanataka msichana mmoja, lakini tumesema kwamba wote hawawezi kuwa wabunge. Tukakaa chini tukaangalia, tukakubaliana kwamba tutachagua mmoja wao apeperushe bendera ya United Opposition katika by elections ya Malava. Na baada ya kukaa chini tuliona kwamba ndugu yangu Panyako, tumefanya ile scientific research tukapata kwamba ndugu yetu Panyako ako juu kidogo, na vile vile Edgar pia alikuwa amejikakamua, lakini tukipiga hesabu kwamba Edgar akifika kwa debe na Panyako afike kwa debe, sisi wote tutapoteza. So Edgar kwa hekima yake anajua umuhimu wa the United Opposition. Tukakaa chini tukaongeleshana, tukakubaliana kwamba sisi sote tuende tusimame nyuma ya Seth Panyako awe mbunge wa Malava. Jambo la pili vile vile tulikaa chini kama chama tukasema hatutaki tupoteze kwamba huyu Edgar pia ni kijana, anataka pia yeye aongoze siku moja, na itakuwa vibaya sana kama Sisi ndio tutamkataza kusimama kura, na labda bahati yake ilikuwa imefika. Niliongea na Edgar akaniambia yeye alikuwa na tamani sana kurepresent watu wa Kabras katika bunge ya kitaifa. Tumekaa chini na party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tumekubaliana, na ningependa kutangaza leo ndio wale mashabiki wa Edgar na wakazi wa Kabras wajue yale tumekubaliana na Edgar. Tumekubaliana kwamba katika the nomination list ya National Assembly ya chama cha DCP, Edgar Mwanga Busiega is number 1 on that list to be nominated in 2027 as the first member of parliament of DCP. So leo ni siku ya furaha kwa sababu tutakuwa na Wakabarasi wawili katika bunge. Tutakuwa na Edgar kama nominated MP kwa bendera ya DCP, na tutakuwa na Seth Panyako kama mbunge wa Malava. Vile vile ningependa kutangaza pia kwamba tunazidi kuongeleshana. Vile leo tumefanya swapping, chama cha DCP kimeachia chama cha DAP kule Malava. Vile vile ningependa kutangaza pia hapa tumekubaliana kwamba chama cha DAP kinaachia chama cha DCP kiti ya MCA kule Kisa East. So ni mandugu tunafanya pamoja kwamba kule Kisa East sasa candidate wetu anaitwa Aduda. Ako wapi Okwiri Aduda? Ako hapa. Sasa huyu ndio atapeperusha bendera ya United Opposition. Yule wa DAPK sasa atapumzika. Vile tumefanya hapa, give and take. Lakini kila mtu apate nini? Kitu ya kwenda nyumbani. On Monday, principals wetu wote wameita mkutano mkubwa ku unveil our candidates wetu on a national platform. So wakitoka hapa tutaenda tukutane na party leaders wetu wote. Wameweza ongeleshana, wameongea na party leaders hata sasa hivi na tuko pamoja. So ningependa kupatia Mheshimiwa Edgar nafasi aseme, alafu Mheshimiwa Panyako amalizie, alafu kama kuna swali lolote tutajaribu kujibu. Karibu Mheshimiwa.
Vandu ve Malava mlembe, mlembe handi. Kiswahili sijui vizuri sana, najua Kiluhya na Kizungu, so ningependa nizungumze kwa Kimombo. First and foremost, I would like to thank my party leader, Rigathi Gachagua. I would like to thank my deputy party leader, Cleophas Malala. They have offered me a journey which they have supported me immensely. And up to this point, when now we have to make a decision. In my view, Malava is bigger than all of us. And if all of us insist that we want to be MPs at the same time, it is certainly impossible. I've known Seth Panyako for over 10 years, where I've served as his attorney. By the time I've conceded, it is after I've assessed his abilities and indeed established that I'm leaving Malava in safer hands. I want to tell my people back home, retreat is not surrender. It's a strategy to come back stronger. I am 38 years old and I'll come back in a better and bigger way. I want to urge all my supporters to support me in this journey. It has been my most difficult decision I've ever made. I, Edgar Busiega, never concedes. But as I said, Malava is bigger than all of us.
I want to thank everyone. I'll not fail to mention Governor George Natembeya, whom I serve as a personal lawyer and also as a county lawyer. He called me, we met and spoke on the whole idea to look at this thing in terms of the Luhya unity, not me or Seth as an individual. So this is a win for the Luhya person. Therefore, in good faith, I wish to confirm that I support my brother unconditionally. And may God bless you, my brother, as you pursue the journey. I'll support you.
Mheshimiwa.
Basi abakabarasi banje mulembe mubereho mubere abalamu muyanzire khubana. Asante sana. Mimi nitaongea kwa Kiswahili. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru kinara wa chama cha DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua na naibu wake Mheshimiwa Cleophas Malala kwa kufanya huu uamuzi wa kusema kwamba ndugu yangu aweze kunisaidia kwa hii safari. Pia ninataka kumshukuru kinara wa chama changu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, naibu wake Mheshimiwa George Natembeya na viongozi wote wa vyama hivi viwili. Na bila kusahau, ningependa kushukuru wale ambao wanatuunga mkono kule Malava kama United Opposition. Napenda pia kushukuru nyinyi kwa muda wa notice fupi sana mlifika hapa Kakamega na kuja huko bila kuuliza maswali. Hawa jamaa wangu hawakuniuliza tunaenda wapi, tunaenda kufanya nini. Hawa walisema, walisikia tu mwito wakaondoka wakaja. That's a honor that any person who aspires to be leader must recognize, appreciate that kind of support. Kwa hivyo nawashukuru sana. Sitaenda mambo mengi kwa sababu hii ni safari ambayo tunaanza. Ndugu yangu Edgar, nakushukuru sana kwa sababu wewe ni mtoto wa mjomba wangu. Ewe bero mfiana. And ukinisukuma mbele na mimi pia nitakusukuma wakati mwingine, si ndio? Kwa hivyo nina furaha kubwa kutangaza kwamba sisi kama jamii ya Waluhya, safari ya kuheshimika imepika kazi leo sana, imeshika kazi kabisa, na na uhakika kwamba kushinda kiti ya Malava haitakuwa tu ni ushindi ya United Opposition, mbali itakuwa ni ushindi ya kuleta heshima kwa jamii ya Mluhya. Mimi naona kule Malava ati wananunua watu kama njugu, wananunua watu kama kuku kwa soko, wanafanya namna hii, uzito wako namna gani, namna gani, wanakurushia mahindi, wanakushika, wakiweka kwa media, ukionekana wamekuachilia. Kwa hivyo mtakubali mambo kama haya yaendelee? Heshima ya mwanadamu ni kitu muhimu sana kuliko mali ya ulimwengu. Nimeulizwa mara nyingi, mbona ukawacha chama cha UDA ambacho kina pesa mingi sana? Mbona ukakataa ODM ina pesa mingi sana? Nikiwaambia kwa heshima ya Mluhya na kwa heshima ya taifa la Kenya, nitakaa mahali wananchi wanataka nifanye nini? Nikuwe. Kwa sababu sisi kama taifa tumekwisha poteza taifa letu, na ni juhudi ya kila Mkenya kupigania kuchukua hili taifa, kurudisha taifa la Kenya katika mikono ya wananchi. Na hii itafanyika kama tunashinda kiti ya Malava na ile ya Mbeere na ile ya Magarini, kwa sababu ile ya Banisa walinunua ule mbunge vile wananunua njugu kwa barabara akaenda. Kwa hivyo mimi siwezi nunulika. My price, I am priceless. Thank you my brother kwa kuamua kutembea na mimi na haya umefanya. With all the humility, I congratulate you.
Na hata kabla hiyo ningependa kutangaza pia na kumshukuru Mheshimiwa Edgar. Tumetembea safari ndefu sana na huyu Edgar. Tunalala saa 9 usiku, tulikuwa tunakupangia. Na nimemshukuru kwa sababu I've never seen kiongozi ambaye is principled kama huyu Edgar. Yeye amepigiwa masimu 1000. Amepewa mapesa, ameambiwa kuja tukupatie pesa ambayo unataka. Ameitwa, Ameambiwa tafadhali, ametumiwa kila mtu, polisi, nani, ameintimidatiwa, lakini akaniambia yeye all he's fighting for is his integrity. Na hadi mpaka jana amekataa, amesema afadhali akuje kwa Panyako ndugu yake mwenye ampatii chochote kuliko kwenda kuuza jamii yake. So Edgar, I want to thank you. You are such a principled person. Na hii yote, it will not go in vain. I'm proud to associate with you because I know you are the leader this community deserves. So for purposes of Luhya unity, leo tunataka tutangaze na tuonyeshe, wacha tu hawa kwanza, kwamba sisi tutafanya kazi pamoja. Good enough? Asante. Hakuna swali. Hii tumemaliza. Tukitoka hapa tumepanga, sababu tumesikia iko jamaa amekuja kulaunch barabara huko. Hiyo barabara walilaunch wakiwa na Uhuru Kenyatta kama yeye ni deputy president. Alafu wakati amekuwa rais tena akakuja ka launch na Malulu kama mimi ni secretary general wake. Anakuja na board fulani amemwaga kokoto hapa. Matrakta zinakuja, akaenda. Tena leo nasikia amekuja kulaunch. Sisi tunataka barabara Malava. Na barabara za Malava ni haki yetu. It's not a favor. Rais, ujue watu wa Malava ndio wanalipa ushuru mingi sana. Hao ndio wanapatia Wakenya sukari Kenya nzima. And therefore kuwatengenezea barabara is not a favor. And therefore wewe tengeneza barabara. Hiyo ni pesa ya watu wa Malava, ni sisi tutatumia hiyo barabara, lakini mambo ya kura tunajua vile tutapiga kura sisi wenyewe. Sababu hauwezi kuwa unakuja unatudanganya na barabara na unapiga watoto wetu risasi kwa barabara. So we are not going to be bought by mere favors. That is not a favor. It is our constitutional right to have good roads just like other areas. So asanteni waheshimiwa, tukitoka hapa tunataka tuende tuongee na wananchi wa Kabras. Mahali popote. Sasa tutaenda tu tukipata watu tuongee nao. Tutaenda Chekulo. Tukitoka hapa tutaenda Chekulo tuongee, tukimaliza tupige sukuti, basi leo ni siku ya furaha. Asante sana.
Mimi naitwa Roslyn Nekesa Masinde kutoka Malava Sub County, Manda Shivanga Ward. Nimejivunia sana kwa uamuzi wa Malala kuungana na Edgar na Seth. Tumemkaribisha Malava, karibu sana tupike siasa ya Seth. Tumefurahi sana watu wa Malava.
Labda mzee, utuambie tu unaitwa nani, unatoka wapi na hii uamuzi ya leo.
Mimi naitwa Moses Mulambula Matsanza, jina la utani naitwa Machembe Tatu. Leo niko na furaha kubwa sana ya Mheshimiwa Malala na Mheshimiwa Seth Panyako kuungana pamoja ili kurudisha Malava, sura ya Malava ionekane. Nataka niambie watu wa Malava ya kwamba sisi kama wa jamii ya Mulembe tumekuja pamoja na tumefurahia kwa mkutano ambayo umetendeka siku ya leo. Naomba Mungu wa amani, Mungu ambaye anaongoza watu, Mheshimiwa Seth Panyako atakapochukua hii kiti, Malava itakuwa safe kwa mikono mizuri na tutapata maendeleo mazuri. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Machembe Tatu from West Kabras. Mungu wa amani awabariki.
Mimi kama mkazi wa Malava niko na furaha chungu nzima, kwa sababu kama United Opposition tukikuja pamoja, hii kitu imeenda mapema sana. As youth tunalalamika sana na hii kitu ina happen. Serikali hii bloody government inafanya vitu ingine mbaya sana. Hasa sisi tunaambia Ruto, kuja tu ufanye mambo yako uende, lakini 27 hii mambo unatufanyia 2025, ujue sisi ndo tulikutafutia kura ya UDA. Ungeachilia hiyo kitu, udistance yourself from Malava politics, but umejionyeshana. Lakini sasa sisi tunasema tunaenda kunyorosha candidate yako kwa sababu United Opposition sasa inaleta mtu mmoja ambaye ni Seth Ambusini Panyako. Panyako ndio next member of parliament. Asante.